Wengi wanataka kufahamu ukweli juu ya ujauzito wa Wema Sepetu. Sasa ameweza kufunguka mengi sana, mengi ambayo pengine tulikuwa hatuyajui. Ishu ya yeye na Kanumba mwaka ambao aliweza kufanya abortion ya huo ujauzito wa kwanza, lakini pia kila ambacho aliweza kukiongea Kanumba, na amekuja kufunguka pia kuhusiana na kile ambacho yeye anahisi kinaweza kuwa kinasababisha hali ambayo anaipitia sasa hivi, lakini pia amezungumzia kuhusiana na yeye kuweza kutamani kuzaa na Diamond Platinumz kama siku akipata nafasi ya kuweza kubeba ujauzito. Ila kibaya zaidi ni kwamba nilikuwa nimeupload hiyo video hapa ambayo anazungumza, lakini nikakutana na copyright claim, so ilibidi niishushe ile video kwa sababu ile ndio walikuwa wanaongea wenyewe kabisa, lakini imebidi tu nichukue maelekezo niwaletee hapa kwa sababu ile video ina copyright. Kwa hiyo nimeshindwa kuiweka hapa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Ni kweli video haikuwa ya kwangu. So nitakupa machache juu ya yale yote ambayo Wema Sepetu ameweza kufunguka kuhusiana na hali halisi ambayo anaipitia sasa hivi. Lakini pointi ya msingi naomba nikukumbushe tu kwamba hapa ni mahali ambapo tutakuwa tunapata stories nyingi sana, tena exclusively kabisa, yani zile ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Kwa hiyo pointi ya msingi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Tuanze tu moja kwa moja ukapata kufahamu kweli wote, lakini muhimu kabisa ni wewe tu kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba kila story zote ambazo ni exclusive ama story zote ambazo hujapata kuzisikia mahali popote pale zinapokuja kupitia channel yetu, basi ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Sasa tunafahamu kwamba mengi yamekuwa akisemwa kuhusiana na Wema Sepetu. Yeye pia mwenyewe amekuwa akijitetea kwa namna tofauti tofauti, lakini ukweli wa Wema Sepetu ni upi? Na je, nini ambacho kimepelekea yeye anashindwa kubeba ujauzito? Lakini story gani iko nyuma ya pazia kati ya yeye pamoja na Diamond Platinumz mpaka sasa hivi, na kitu gani ambacho Kanumba alikiongea na kilichopelekea Wema Sepetu yeye mpaka leo hii anapitia ile hali? Yote mimi nitakwambia hapa hapa na nukuu juu ya kile ambacho alikuwa anahojiwa alafu anakisema. Sasa picha linaanza, tuanzie kwanza kuhusiana na story ya Wema Sepetu pamoja na Kanumba, ambapo amefunguka na kusema kwamba huo ujauzito ambao inasemekana ndio uliomletea shida ya haya yote ambayo yanatokea sasa hivi, anasema aliupata mwaka 2008, na sababu ya kutoa ule ujauzito licha ya Kanumba kuwa ameukataa, licha ya Kanumba kuwa amekataa kwamba Wema asitoe, anasema kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho ametoka tu kuwa Miss Tanzania, so manake alikuwa kwenye umri mdogo sana, na ametaja kwamba alikuwa na miaka 19 kwa wakati ule pale, kutokana na ile interview ambayo nilikuwa naangalia. Na amesema kwamba kipindi hicho Kanumba alikasirika sana kwa sababu hakuwa amependa yeye kuweza kutoa ule ujauzito. Baada ya hapo sasa Wema anasema kwamba baada ya yeye kuweza kuwa ametoa ule ujauzito, ni kama Kanumba alikasirika sana na hakupenda na alikuwa disappointed, na pale ndipo ambapo tofauti baina ya hawa wawili zilianzia, yani Wema pamoja na Kanumba. Na baadaye sasa kilichokuja kufuatia ni kwamba maisha kila mmoja yakaendelea, lakini wakawa wameseparate. Na Wema Sepetu anasema kwamba mpaka kipindi ambacho Kanumba before hajafariki aliwahi kumwambia kwamba mimi nitahakikisha kwamba nafanya lolote lile pale, lakini unanirudishia watoto wangu. Lakini kikubwa zaidi kwenye hili alimwambiaga kwamba hautokuja kupata ujauzito labda kama ukirudi kwangu ama ukinirudishia watoto wangu. Hicho ndicho kitu ambacho Kanumba aliwahi kukiongea na Wema Sepetu. Na kwenye hiyo interview Wema amesema kwamba yeye anahisi kwa kiasi kikubwa kwamba huenda ile spirit, kwa maana ya nafsi ya Kanumba, ndio ambayo inamchezea michezo ya kumfanya asiweze kufikia ile hatua ambayo anaitaka ya kuweza kupata mtoto. Ukiachana na hilo sasa, kuna tukio hili la na Diamond Platinumz ambapo Wema anasema kwamba yeye na Diamond walihaswa kwa kipindi kirefu sana, walipambana kwa kila namna, kwa kila sehemu, kuanzia hospitalini, madawa ya kienyeji, mpaka waganga, anasema ameenda, lakini bado hakufanikiwa kabisa kupata mtoto, na anasema kwamba hii ndio ilikuwa sababu kubwa yake yeye pamoja na Diamond Platinumz kuweza kuachana. Kwa anasema kwamba Diamond alimpendaga sana Wema, lakini pia anasema yeye pia alimpendaga Diamond, lakini kitendo cha yeye kutokubeba ujauzito basi ndio kitu ambacho kilimfanya Diamond akaja aka move on. Hii ni kutokana na yeye alivyosema. Na anasema kwamba hakumlaumu Diamond na hamlaumu Diamond mpaka leo kwa sababu ilikuwa ni haki yake kufanya vile, na alienda kutafuta furaha mahali pengine baada ya kuona kwamba Amepambana kwa muda mrefu bila mafanikio na bila kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Baada ya hapo sasa, Wema yeye anakuja kusema kwamba mpaka leo bado ana wish sana kama ikija kutokea chance ya yeye kuweza kupata ujauzito, basi natamani aweze kumzalia Diamond Platinumz kwa sababu huyo ndio mmoja wa wanaume ambao yeye alishawahi kuwapenda sana katika maisha yake kuliko mwanaume yeyote yule pale. Ingaje ndio hivyo, ugumu bado upo. Sasa haya ni machache tu ambayo Wema ameweza kufunguka kuhusiana na yale maswali ambayo alikuwa anaulizwa, lakini cha ajabu anasema kwamba yeye alishawahi kufanya abortion ya ujauzito mmoja, yani alishawahi kutoa ujauzito mmoja, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanajua kwamba ametoa ujauzito mara kadhaa, lakini yeye anasema kwamba aliweza kutoa mara moja. Sasa ukweli ni upi? Mimi nayo hatujui. Nimeweza kunukuu hicho hapo hivi ambacho ameweza kukiongea yeye, pengine kinaweza kuwa kina ukweli au kuna baadhi ya vitu anaweza akawa amepunguza uhalisia na vitu kama hivyo. Comment yako nipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.